Kumbe upo huku.
Oh. Nipo huku mdogo wangu. Karibu.
Dada, mara mimi nimechoshwa na hizi tabia.
Tabia gani tena hizo mdogo wangu?
Wewe unadhani zitakuwa tabia gani? Mimi nimeshachoshwa na hii ndoa.
Mdogo wangu. Kwani mwanamke mpumbavu huvunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe. Na mimi mdogo wangu sitopenda uwe miongoni mwa wanawake hao. Kwa mdogo wangu, ukisema umechoka hizo tabia, kwa kweli haileti maana. Jitahidi tu upambane ili hizo tabia ziishi.
Sawa, lakini kwa nini mimi tu kila siku?
Wewe unadhani mdogo wangu, miongoni mwa matatizo kwenye ndoa ndo kama haya mdogo wangu. Kwa hiyo pambana utatue matatizo yako. Na Mungu amesema kila mja wake atampima imani kwa mitihani. Ndo kama hiyo mdogo wangu.
Mimi kwa kweli dada, mimi nimeshindwa kuvumilia kwa kweli. Yaani nimechoka, unajua nimechoka dada.
Pole sana dadangu, najua jinsi gani unavyoumia. Najua jinsi gani unaumia na inauma zaidi pale unapomwona unayempenda anapotea au kuna mtu anayepoteza furaha yako.
Kakangu, mimi nashangaa sana. Mara kwa mara ninapokuwa na matatizo, wewe huwa karibu yangu. Lakini watu wengi sana wanakuona kama wewe hauko sawa.
Watanzania wengi wanashindwa kutofautisha baina ya mwokota makopo na chizi. Ni kweli mimi naonekana kama chizi, lakini kulingana na kazi yangu na elimu kubwa sana, nimesoma na nina vyeti vyangu. Pia nilienda Karatu kutafuta nafasi ya kazi, lakini nilikosa. Nikaamua kujiajiri mwenyewe.
Lakini kulingana na haya mazingira, unapata mahitaji yako kwa wakati kweli?
Huku jinsi kulivyo ni kweli unavyoona palivyo, lakini Tanzania sasa hivi imetanuka. Tanzania viwanda viko sehemu tofauti tofauti, Mwanambaya, wapi wapi. Kwa hiyo hata huku pia napata kile ninachokitafuta na riziki inapatikana. Na wewe utembei kama ninavyotembea mimi. Mimi natembea kushinda wewe, na nilivyoviona mimi wewe hujaviona.
Hivi mume wangu, kwa nini usipunguze kiasi cha ulevi? Hebu jiangalie hivi jinsi ulivyo. Kweli jamani?
Hivi wewe mwanamke unatufundisha mimi matumizi ya pesa yangu. Isije kwambie sio wanaume tumumba vichwa hivi viwili, yapo kichwa changu cha chini hakina uchusi wala ubongo, lakini kina uwezo wa kumiliki wewe mbwa kitandani, ndio maana ukanisikiliza. Sasa ukiona kichwa changu hiki shajua kina akili, wewe dina kichwa changu hiki cha chini kitakupa manufaa. Sio, umeelewa vizuri? Basi mimi bwana kinachonichosha hapa wenzako iliboko. Kija hapa wangu ya kabla mrefu nasubiri mawili. Yaani mawili siku amekuwa vivu kishenzi yani kwa hiyo ubanda.
Mimi sasa sielewi sasa. Anazingua kishenza.
Sio shida nini wewe. Wewe sio zako wakitoa watu kwa tupapania. Wewe hapo unajivutavuta yani ueleweki yani uleta pombe watu tunakunywa pombe. Sasa pepe ya nini sasa hapo?
Naambia sasa basi lete vitu, mbona unafika unakaa unatuangalia kama lete vitu hapa hata tuelewe hapa.
Dada leo ana pombe. Kwanza kulewa, mmelewa wapi mje kutufia hapa? Na hata kama zingekuwepo tusingewauzia.
Hivi jua tu ndio waweza kunazaga safari yangu kijaba mimi na zangu na bega moja na kutangua.
Nilikwambia sasa mama huyu anazingua, wewe unaona habari gani sasa? Habari gani tunaitiana?
Nimewaambia pombe hamna, fanyeni muondoke.
Unajua wako sasa basi siku zile mimi nimekea. Huyu yaani mawili mwe azikuwa. Ndio maana mimi napanilewa huko kijaba mimi nafuzimua tena nkula nyumbani.
Habari zako naongea kila siku shemeji, shemeji. Habari zako nimezichoka hizo bwana. Huyu ndugu yangu na matatizo gani? Hebu jaribu kumuuliza kwanza, chooni anaenda mara ngapi? Na kama anaenda kwa siku mara tatu, wewe una tatizo gani ndugu yangu? Au mfikishi kileleni?
Kwa hiyo yuko hapo kwenye kelele umenichanganya. Wewe mimi najua vizuri. Wewe wangu kila pombe za chini huko yangu ndakuwa na upwilo wa ndiko nasema ungu wako. Yaani mama yako kila kitazama piga tiki. Yaani kila siku mimi narudi na mpira kama Ronaldo, shida nini?
Sasa kila kama unapiga kama Ronaldo, si unaona lalamika nini shemeji?
Sasa wewe unaongea sana, alafu sio mnenga yako ngwaya vile unataka kujua.
Wewe nenda basi.
Nakutaka vile kwa ndugu yako bwana. Leo sio mangu boko.
Bana poa bana, mimi sisi.
Haya wewe.
Mama huyu ameshazingua mama huyu. Ameshazingua.
Nasikia huyo pombe sio sigara, pombe sio sigara. Shike kweli wakati wote ni kilevi tu, sigara ndio hii pombe nini? Sasa wewe mapiano aishe tuone, si utaenda kuuza mapachisi, si matikiti maji utajua mwenyewe. Wala kama wale wanawake wa sasa, usikaona unaogopa mende, alafu anapenda kifo chako. Singekuwa kifo chingine usikia wewe, inafika ni tumboni inauma. Wewe tunapenda kifo chake alafu unaogopa mende. Usu kwa ujinga original. Sio kabisa yake.
Ona. Hivi babangu yuko wapi? Mimi sio mshenzi, mimi nakwambia babangu yuko wapi? Maana yake wewe ndo mtu ambaye umekuja pale kwetu unamchukua babangu mnaenda kwa kilabu mnakunywa we. Sasa mimi namtaka babangu.
Babako mimi. Tumfundishe ulevi babako wewe, mpumbavu ni. Babako mwenyewe anapikia bwana kwa ananunulia mimi pombe afadhali babako. Afu sikiliza usiongee pumbavu, mimi polisi nisije nikakushika nikakamba ndani pumbavu.
Ah, wewe. Mtoto mdogo anakuja sura kama vile hajaenda kung'oa, shida nini? Njaa. Mtoto mdogo ana macho huko, ana majukumu yote shizo.
Hey, eti baba. Eti baba. Eti yule rafiki yako alikuwa polisi?